Leo niliwaambia leo, yes. Kwa hivyo tuweke amani, tupende nchi yetu, tusaidiane, hata kama tuko na mirengo tofauti ya siasa, tusaidiane bila kutusiana, bila kuharibiana heshima, na tudumishe umoja. Na mmesikia juzi siku ya Jumapili nikuwa pale Embu, kuna watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta Masako, Kenya ni moja, taifa letu ni moja, jamii zote za Kenya ni Wakenya na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Si namna hiyo? Wewe ukitoka hapa ukienda Western unajisikia ukiwa nyumbani. Ukitoka hapa uende Pwani unajisikia uko nyumbani. Ukienda Garissa unajisikia ukiwa nyumbani. Ukienda Meru unasikia ukiwa nyumbani. Haijalishi ulizaliwa hapa Yatta. That is the Kenya we must build. Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is enough is. Wenye wa masikio, wale wako na masikio wamesikia. Lakini kuna kanisa moja pale pia ya Katoliki inaitwa Ngombolo Catholic. Siku hiyo huyu Anastasia akawaombea msaada kidogo. Leo nimekuja na hiyo msaada ya hiyo kanisa, nimesikia wako hapa. Wewe Anastasia, hiyo message ukitoka hapa unaenda nayo kwa hiyo kanisa, ndio nilipe madeni. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai, fireman ulisema hii haikufanyika, si ndio? Sisi tunakuanga very serious, hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo. Mambo ya corruption, ukiwa afisa wa serikali tosheka na mshahara wako na ile mali umetafuta na jasho yako, si namna hiyo? So wewe padre, kwa kutuombea ndio tusikuwe na ufisadi hapo, ama wananchi wateswe, kuwe na mahali pazuri pa kupata huduma. Tutakusaidia pia kujenga kanisa, na mimi na basi tutapanga. Rais wetu Rais William Ruto amehakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma na maendeleo. Na rais wa Kenya amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura, haijalishi 2022 watu walipiga kura wapi, it does not matter, kwa sababu wakati wa uamuzi wa kura mwananchi ako na haki ya kidemokrasia kupigia kiongozi ambaye anataka. Ni kweli si kweli? Kwani ni lazima kupigia mtu kura? Huyu Basil aliwalazimisha mkampigia kura? Si aliomba kura yenu kwa unyenyekevu? Lakini vile vile kiongozi baada ya kupata kura ya wananchi, kama wewe ndio umepata kura mingi kuliko wenzako mlikuwa nao, jukumu yako kama kiongozi, jukumu lako ni kuunganisha wote waliokupigia kura, wasiokupigia kura. Sasa wewe ndio kiongozi wao, unawaleta pamoja, unawafanyia usawa, wanapata maendeleo, wanapata basari, wanapata kila kitu, kwa sababu kiongozi ni mmoja hapa Yatta, mbunge ni mmoja, ule alichaguliwa na hakuna mbunge mwingine mpaka uchaguzi mwingine ufanywe huko next year, ndio wananchi waamue ni nani watapatia.
Maendeleo wa kazi ambayo ni ya manufaa kwenu, kwa sababu hii registry sio ya watu wengine, ni yenu. Ni kweli, si kweli? So mimi nataka niwashukuru kwa sababu hiyo safari, Mungu akitujalia, tutasafiri pamoja. Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais. Na nimemtetea sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na sisi pia wakifika hapa, msiwakubalie ati wao wako na ruhusa ya matusi na vurugu na kuleta mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii. Sisi zote tushindane, nani ako na ajenda zaidi ya mwingine ya kusaidia vijana wa Kenya wapate kazi, ya kusaidia kina mama wafanye biashara zaidi, ya kusaidia wananchi wapate barabara. Hiyo ndio mashindano tunataka, sio mashindano ya vurugu, chuki na ukabila. And I want to tell you, as a country, we must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hatuwezi ati kujisingizia siasa. Tuwe na nchi ambaye tunachoma mali ambayo imetafutwa na wananchi na jasho yao, alafu vijana wanachochewa, wanapewa pesa kidogo, wanachoma supermarket ya mtu ati kwa sababu kuna maandamano. Wewe fanya maandamano yako, sema ile hutaki, sema ule hautapigia kura. Ukimaliza kusema, enda nyumbani. Hatuwezi kukubali ati kwa sababu kuna maandamano, unachoma supermarket ya mzee ambaye ako na miaka 60, ako karibu miaka yake ni kidogo imebaki, amefanya kazi akiwa kijana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.